Idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na mafuriko mabaya ya mwezi Julai imeongezeka hadi kufikia watu 302 na wengine bado hawajulikani walipo nchini China. Eneo la Zhengzhou katika jimbo la Henan liliathiriwa zaidi ambapo watu takriban 292 walipoteza maisha kutokana na mvua kubwa iliyonyesha kwa siku tatu mfululizo. Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, wataalamu wanasema kuwa hali mbaya ikiwemo mafuriko makubwa na ukame itakuwa ni hali ya kawaida kwa nchini China. Nchi ya China imekumbwa na majanga mawili ndani ya miaka miwili mfululizo, ambapo mwaka jana 2020 ilikumbwa na janga la virusi vya corona ambalo kwa sasa linaisumbua dunia, na mwaka huu nchi ya China pia imekumbana na janga jingine, janga la mafuriko. Hizo ni moja kati ya stori kubwa za dunia leo kutoka hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi endelea kukaa karibu na DW24 Swahili kwenye mitandao yetu ya Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia kwenye mtandao wa YouTube.